Rais William Ruto ametoa mchango wa shilingi milioni 1 kwa familia ya marehemu Boniface Mwangi Kariuki, muuza barakoa aliyeuawa kikatili jijini Nairobi, huku familia yake ikiendelea kutaka serikali kuwajibisha polisi waliohusika. Jumatano hii kijiji cha Githunguri kilitawaliwa na majonzi wakati familia na marafiki walipokutana kwa maombi ya kumbukumbu na kupanga maandalizi ya mazishi yaliyopangwa kufanyika Julai 11. Rais Ruto alitoa msaada huo wa kifedha kupitia kwa mbunge Murang'a Betty Maina kama sehemu ya kusaidia gharama za mazishi. Hata hivyo, familia ilisisitiza kuwa misaada ya kifedha haitoshi bila haki kutendeka kwa mpendwa wao. Akizungumza kwa niaba ya familia, msemaji Abel Kinyanjui alitoa wito kwa serikali kuwachukulia hatua za kisheria maafisa wawili wa polisi wanaotuhumiwa kuhusika na kifo cha Mwangi. Mwangi hakuwa muuaji, alikuwa akifanya biashara halali ya kuuza barakoa jijini Nairobi. Tunataka haki, alisema Kinyanjui. Wabunge walioungana na familia katika maombi yao walitoa rambirambi zao huku wakiahidi kusimamia haki. Miongoni mwao walikuwa ni wenyeji Peter Kihungi kutoka Kangema, Mary Wamau kutoka Maragua na Betty Maina wa Murang'a. Mbunge Maina alitoa wito kwa serikali kuandaa mafunzo ya urekebishaji kwa maafisa wa polisi ili kuzuia matumizi mabaya ya madaraka ambayo yamekuwa yakiharimu jamii kwa maisha ya watu wasio na hatia. Wabunge wote wa Murang'a tumesikitishwa na tukio hili, tunaendelea kushirikiana kuhakikisha haki inatendeka kwa Mwangi, alisema Maina alipowasilisha mchango wa rais. Mbunge Kihungi alieleza umuhimu wa kuiwezesha familia marehemu kiuchumi ili waendelee na maisha. Boniface alikuwa nguzo kwa familia yake, alikuwa anasomesha dada zake watatu. Tunahitaji kuwezesha familia kujitegemea baada ya kumpoteza, alisema. Kihungi pia alishukuru serikali kwa kufuta deni la hospitali iliyofikia shilingi 800,000 za Kenya ambazo zilikuwa zimelimbikizwa wakati marehemu alipokuwa ICU katika hospitali ya Kenyatta. Wananchi wengine waliomhusudu marehemu walimkumbuka kama kijana mchapakazi mwenye ndoto za kuwajengea wazazi wake nyumba bora. Mchungaji Mels Wangu na Bi Beatrice Wairimu walimlilia Mwangi na kuitaka serikali kuhakikisha mahusiano kati ya polisi na wananchi hayaathiriwi na vitendo vya ukatili. Tujenge daraja la mawasiliano kati ya viongozi na vijana wetu. Viongozi wa serikali lazima wasikilize kilio cha vijana ili kuepuka hali ya uhasama, alisema mchungaji Wangu. Wairimu aliongeza kuwa kipato kidogo alichukua akipata Mwangi kutokana na biashara ya barakoa kilisaidia familia yake kwa kiasi kikubwa sana. Tayari familia imeweka tarehe ya mazishi kuwa ni Julai 11, huku juhudi zikiendelea kuhakikisha haki inapatikana kwa njia ya amani na mshikamano wa kijamii. Hiyo ni SnS Management.